Haitaisha. Unanipata? Kwa sababu shetani ni mjanja, yeye anakujua kabisa, maana alikuwa huko, alikuwa kwa ofisi kuu waichiputu na bai waichiputu, huyu mtu ni wa Mungu na huyu sio wa Mungu, na huyu ni wa Mungu lakini ameoshana na Mungu. Sasa ni amchallenge angu akamjinga ufunye pesa rake bwana sio sana eri ulombelo, utatoa pesa uombewe, ile pepo itaondoka. Sasa utaona hai chapcha chapcha bwana chapcha bwana, hai kuko na kipawa. Lakini ukilala usiku kama vile ulikuwa unanyongwa jana, utanyongwa tena zaidi. Ile pepo haijaenda. Sasa kwalombelwa boru kwa sikira boru heya injika. Bwana siwe sana. Hata kama ni masikio ilikuwa imefungana, unasikia imefanya ngaa, lakini usiku utai, maana hujachukua chaneli ile Mungu anataka. Na ndiposa unakuta saa hii kanisa liko na shida, shida kubwa ya watu hawataki kusikia neno la Mungu. Alafu imeenda ikaingia ile roho ambayo inasema kwamba watu watakuwa na kiu ya kukosa kusikia. Haleluya. Sasa saa hii watu hawataki kusikia neno, watu wanataka tu miujiza, na hutaki kujua huo muujiza ulitoka wapi. Halo. Ndio kanisa likaenda likafundishwa, likaambiwa muzichunguze nini hizo roho. Utafanywa muujiza lakini hujui huu muujiza umetoka na roho gani. Unanielewa mama? Hebu tuende kwa Biblia.